Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, vitu vinazidi kuwa vingi kweli kweli. Vitu vinazidi kuwa vingi kweli kweli kuhusiana na Esha Buheti pamoja na Shilole. Esha Buheti pamoja na Shilole. Sasa hapa Esha Buheti bwana ameweza kuposti video akiwa anaimba huu wimbo hapa.
Una nini cha kubimbi? Wakuogopwa ni Mungu tu.
Nitakuwekea by the way hiyo video uweze kumuona Esha Buheti ambavyo anaendeleza kumpiga majungu Shilole. Jamani, kisa ni tuzo, chanzo cha yote ni tuzo za Dina.
Una nini cha kubimbi? Wakuogopwa ni Mungu tu. Una nini cha kubimbi? Wakuogopwa ni Mungu tu.
Sasa huyu akaja akasema yani, by the way Esha Buheti akaja akasema hey, yani unavotaka nataka unavotaka nataka nunua na kipaji Mungu alichonipa basi. Lakini hapa alikuwa anamaanisha kwamba yani unavotaka nakataa, nunua na kipaji basi Mungu alichonipa. Manake Esha Buheti anamwambia Shilole kanunua tuzo, manake kama vipi anunue na kipaji ambacho Esha Buheti kapewa na Mungu, kama kweli Shilole anaweza. Akaja Juma Lokole akaja akasema kwamba yanayoendelea huko kwenye status za Buheti, mambo ya chakubimbi na madongo. Anasema leo mkesha please msilale. Wenye namba yake ya WhatsApp ndio wanamfaidi. Huyu akaja akasema kwamba Esha Buheti sura yake imekaa kizungu, akikuchamba anakuwa kama anakushangilia. Huyu akaja akasema kwamba Mswahili mie nitabaki na Shishi Food tu. Anasema kwamba hata akiweka karanga kwenye pilau, kwanza vyakula vya kuweka ama viungo 700,000 siawezi. Anasema mtakula na nitakula tu tembele la karanga. Shishi Food na kupenda bure kibonge mwenzangu. Yakaja akasema Shishi ana vingi mbona vinaonekana. Tukiingia kwenye maendeleo na uwekezaji kakupiga fimbo mbali sana Esha Buheti. Labda wewe umemzidi huyo bwana tu. Huyo akaja akasema pia kwamba kwa hiyo kila mtu alichonacho mpaka aoneshe. Pole sana, umecomment tu pasipo umecomment tu sipo upande wote. Jifunze kuficha, ila jifunze kuficha mafanikio yako. Yakaja akasema pia kwamba mafanikio hayafichiki, huwa yanajidhihirisha yenyewe. Pole sana timu Esha. Yakaja akasema pia kwamba nilichogundua huyu dada ni Mswahili sana, alafu anajiona anajua sana, wengine hawastahili. Yakaja akasema mimi sio timu Shishi, ila Esha unachekesha ujue wewe ni mpishi wa chakula, sio mfanyabiashara wa chakula. Shilole biashara anaijua, ndio maana akakupiku pakubwa. Toka anaanza Kinondoni hadi kwa mia gavana, wewe ulikuwa unapika chakula, ila mwenzio hatua zake tunaziona, wewe za kwako ziko wapi? Saizi hakuna mtu hajui Shishi Food ni nini. Kubali bwana. Kupika unajua, ila biashara hujui. Anasema kwamba na upunguze mdomo, watu wa support. Yakaja akasema very true, mimi ni Mkenya, siku nitakuja Dar es Salaam nimepromise kula kwa Shishi cause naona anavyofanya matangazo ya restaurant yake sana tu, anajimarket vizuri sana. Yakaja akasema sana tu, kwa nini awekwe kwenye kategori moja na Shilole kama hawaendani? Kwa hiyo hapo wakulaumiwa ni aliyemweka kwamba aliyemweka au maana sielewi kwa nini watu waliambiwa wapige kura kama mshindi anajulikana. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kusema na ukweli chakula cha Esha ni kitamu kuliko cha Shishi. Kwa sababu kwamba alafu sasa wanafanana Shilole na Esha kasoro Shishi kazidi ubonge ila sura ukiangalia kwa haraka haraka wanafanana. Sasa kwamba wametuchokoza Wasambaa, tumeamka kama mbwai mbwai tu. Yakaja akasema Shilole wala hata usimjibu huyu mwehu. Yakaja akasema pia kwamba nyie ESHA BUHETI sio mkorofi. Shilole alikosea kusema mwenzake ana chuki tena kwenye media kubwa. Anasema kwamba Shilole kayakanyaga. Yakaja akasema biriani Raisha ni balo. Yakaja akasema huyu naye apendezi Uswahili, kujishushia brandi kubwa zima. Yakaja akasema ila dada ni mzuri huyu jamani, da mashallah. Yakaja akasema mnafiki kweli huyo, kwenye media anajifanya hajasema hapa na anafanya nini. Yakaja akasema yani roho imemtoka huyu, hana husida huyu. Yani kumbe wenzie wakikosa ndo furaha yake. Sasa hapa ndo wanasema mchawi hatoki mbali. Yakaja akasema sema wiki iliyopita wamejua kuitia ndimu. Yakaja akasema kwa hiyo hapa mume wake akampa ruksa ya kujibu mashambulizi. Yakaja akasema Shilole ana mdomo kama zile sufuria zake, ndio akome mwaka huu akayakanyaga. Yakaja akasema kwamba sitaki kujifananisha na mwanamke ambaye hakupewa sapoti na mtu yeyote na akasimama kumshinda, mwambie aendelee kuwafuga wacheza mpira huko, mwenzie kwamba mwenzie ni tofauti sana. Kwa sababu kwamba huyo shishi hafugi mafundi gereji, hafugi wapiga picha, bora hata Buheti ana afadhali. Da, watu jamani, naona wanaanza kutoleana kashifa. Yakaja akasema pia kwamba anawafuga ila anasonga mbele. ESHA BUHETI anawafuga, ana hatua na hatua hapigi. Anasema nini faida ya kupika vizuri na hupigi hatua. Chakula kibaya lakini ana migahawa kila kona. Migahawa ya Esha iko wapi? Yakaja akasema kwamba Shilole, hiyo ni hela ya serikali ndio imefanya afungue hiyo migahawa mingi ambayo unaiona. Do.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.